Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Sebastian Mbuta, ni kamanda wa kikosi cha polisi reli Tanzania. Usiku wa kuamkia leo maeneo ya kijiji cha Magindu hapa Ngerengere kilomita 121, askari wangu wakiwa doria walipata taarifa kutoka kwa msiri kuwa kuna watu wanaiba mafuta. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa walifika haraka kwenye eneo la tukio, na mara tu baada ya kufika kwenye eneo la tukio, kwa bahati mbaya wale wahalifu walifanikiwa kukimbia na hao askari wetu wakafanikiwa kukamata mafuta haya ambayo nimewaonyesha. Mafuta ni ya diesel, ni madumu 54 na kila dumu ni lita 20, jumla ni lita 1114. Na kilomita 51 katika kijiji cha Soga, askari wangu vile vile walipata taarifa kuwa kuna wahalifu ambao wanajihusisha na wizi wa nondo. Kwa hiyo walipofika kwenye eneo la tukio, napo wakafanikiwa kukamata watuhumiwa wawili na vipande 45 vya nondo. Na thamani ya haya mafuta ya diesel pamoja na hivi vipande vya nondo jumla ni 3,100,000. Napenda kutoa wito kwa yeyote atakayejihusisha na uhalifu katika himaya ya reli, tutahakikisha tunamfuatilia, tunawakamata na kuwafikisha mahakamani ili waweze kupata haki yao. Na katika eneo la tukio vile vile ilitelekezwa pikipiki hii ambayo nimeonyesha. Hiyo pikipiki haina namba za usajili. Kwa hiyo tunafuatilia kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA ili tuweze kubaini mmiliki wa hiyo pikipiki ni nani, na tukimkamata basi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Waliotoroka kwenye eneo la kilomita 121 ilikuwa ni takriban watu 10. Tunawatambua kwa sura, kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia. Wakati wote tukiwakamata, kama nilivyozungumza, tutawafikisha mahakamani ili waweze kupata haki yao.